Ikabidi sasa wananzengo wakusanyikane tu pale kama msiba, msiba kama msiba, wakusanyikane pale. Sasa wakati ule asubuhi yake, wakati wanapuliza hadi kipenga, mimi wakati ule niko pale pale nyumbani, bado hawajanichukua wale wachawi, na maana niko nao tayari, wameshaniniga humu humu. Ina maana kuongea sijiwezi, ila kitu chochote kinachoendelea pale nyumbani ninakiona kwamba wamefanya hivi, wamefanya hivi, wamefanya hivi. Basi asubuhi yake walivyomaliza kupuliza kipenga vile, watu walikusanyikana wananzengo, ikawa ni msiba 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 kwenye saa 4 saa 5 hivi, wakaanza kupangilia sasa, yani wakakaa kikao cha ndugu kwamba hii jeneza inatakiwa akanunue kwao na baba yake, alafu sanda sisi tutaenda kununua kwao na mama yake. Haya, wakaichanga ile hela wakaichanga ile hela upande wa baba upande wa mama, wakaagiza mtu sasa kuja kununua jeneza wapi? Sumve hapa. Jeneza walikuja.
Na tukirejea pale kwamba walipokuwa wamekuchukua kwa usiku ule, waliondoka na wewe ama bado walikuwa mko nyumbani?
Amna. Bado nimekwambia wakati ule ninarudi mle ndani, ninaanguka hivi kwamba ninatoka nje, walipokuwa wananiita naanguka, mmoja alitoka akaja kunichukua. Yaani muda ule narudi ndani tayari mwili wangu nimeshauacha pale nje kwao walipokuwa wao usiku huo. Na maana wakati wanahangaika hata usiku ule mimi sikuwepo. Kuna mzee mwingine tu, mzee ambaye wamemleta pale.
Kwa hiyo walikutoa eneo lile ama ulikuwa bado upo eneo lile?
Hawakunitoa eneo lile. Ina maana pale pale kuna mstafeli. Nilikuwa nao kwenye mti pale. Kwenye mti pale pale nyumbani. Nikawa nao.
Yaani kwenye matukio lote alikuwepo, la mazishi alikuwepo.
Unaona? Nilikuwepo. Unaona? Sasa wakati wanaichanga ile hela, ile pesa ile. Sasa wakaagiza mtu sasa huku kuja Sumve kuja kununua jeneza. Jeneza likaja na sanda ikaja na shuka ya Masai ambayo nilikuwa naugua nimejifunga hivi. Basi lilipokuja jeneza ikabidi sasa ndugu wengine wako huku Geita, wako huku Chato, inabidi waweze kuwasubiri huyo mjomba huyo, hao wajomba zangu walionijia huko ambao walikuwa wananilea kule. Sasa ikabidi mpaka tuwasubiri. Wakaahirisha siku hiyo mazishi. Walivyoahirisha siku hiyo mazishi, bado nipo tu hapo hapo nyumbani, niko nao. Hawajanichukua, bado hawajaondoka na mimi. Unaona? Kesho yake asubuhi ikaonekana mazishi yatakuwa ni muda wa saa 9:30, saa 9:30, saa 10. Unaona? Asubuhi yake muda wa saa 3 kaanza kuchimba kaburi. Hata wale waliokuwa wanachimba kaburi hawakujua kuwa lile kaburi limeshatosha tayari la mtu kuzikwa. Na maana kaburi lenyewe tu lilikuwa na urefu wa futi 15. Maana wale ambao walikuwa wanachimba ile kaburi nao walikuwa wamefichwa kwenye macho yao. Maana walikuwa wanachimba wanaona kama vile lina futi ngapi? Lina futi 1. Kumbe ni kaburi ambalo tayari lina futi hata 7, hata 10. Na maana walikuja kumaliza kuchimba kaburi, wao ndio wanasema limetosha, kumbe kaburi ina urefu wa futi 15. Unaona? Basi walivyomaliza kuchimba hivyo kaburi, si wakatoka kama kawaida wanavyochimbaga. Muda ule naona yote yanayotendeka pale nyumbani, ila kasoro kuongea naona kabisa. Sasa ikawa sasa kwamba wakaingize mwili wa marehemu kwenye jeneza, wakaweka sanda pale. Walivyonifunika sanda, kaleta shuka ya Masai, wakaleta yale mapakti ya madawa yale ambayo nilikuwa natumia na dawa za hizi za hospitalini hizi, kaweka mle, kaleta nguo zangu wakaweka mle, kaweka kwenye jeneza, wakapanga vizuri. Kuna kakangu anaitwa Malaba, mtoto wa baba mdogo, mtoto wa baba mkubwa, anaitwa Malaba. Yeye ndio alikuwepo pale kwenye kilio changu kama vile muongozaji, kijana mkubwa pale kama vile muongozaji wa msiba. Unaona? Walivyoniweka mle kwenye jeneza, sasa wakatoa meza nje. Kuna kameza nyumbani kadogo, wakatoa nje. Baada ya kukatoa nje lile jeneza wakawa wamelitoa nje, kaliweka sasa hapo kwamba mwili wa marehemu tunaaga mara ya mwisho. Unaona? Akaweka pale ile jeneza. Sasa huwa wanafungua kule mbele kule, unabakiza kichwa tu wakati wanaaga mwili wa marehemu. Wakati ule ninaona yote yanayofanyika pale, yote ninaona. Sasa kaka pale anaweka na perfume nini, watu wanazunguka sasa. Mama naye anapita pale analia, dada, ndugu, unaona. Sasa walivyomaliza wote wakawa wamerudishia kale kamlango pa. Sawa, walivyorudishia kale kamlango, Wamegongelea misumari, wakaleta kamba kwamba sasa twende malaloni tukazike. Sasa tulivyoenda malaloni kwenda kuzika, ile jeneza likakataa kutoka pale kwenye ile meza. Lilivyokataa kutoka kwenye ile meza, akaja bibi yangu kichawi, ambapo hawakumuona yeye, ambaye tulikuwa tumelala naye siku nafariki. Yes, alikuwa amelala sebuleni. Akaja kichawi pasipo kumuona, akafika akaligusa lile jeneza. Alivyoligusa likakubali kutoka kwenye ile meza, wakapeleka kaburini. Sasa wamepeleka kaburini, wameandaa kamba, wameshika huku na katikati na pembeni. Sasa wanaliweka lile jeneza za kaburini. Katika kuliingiza lile jeneza, kamba zikapelea. Zilivyopelea kamba, maana kaburi ni ndefu, kaburi likawa limefanya na nili jeneza likawa limebaki tu hewani hivyo hivyo. Lilivyobaki hewani, akaja tena yule bibi akatanguliamo. Mimi namuona, watu wote hawamuoni, na wale ambao wanazika hawamuoni. Unaona, akatanguliamo na watu wanne wakwenda kulipokea lile kaburi, yeye akawa ni mtu wa tano. Unaona, lile jeneza likakubali kufanyeje? Kushuka. Lilivyokubali kushuka, kawa kamenyeshenyesha na kamvua kidogo kadogo tu, menyeshenyesha pale kamvua. Unaona, sasa kalivyonyeshenyesha pale kamvua, huku anafukia sasa. Kafika muda wakaanza kuweka mashada. Wakaweka mashada, wakaweka mashada, wakaweka mashada, wakaweka mashada. Sasa wakamaliza kuzika. Wakati ule tu wanamaliza kuzika, mimi ndo wakawa wamenichukua sawa.
Ina maana kipindi kile ambapo walikuwa wanaweka mwili ukaingia wote hadi ukaisha, ni nani ambaye alikuwa mle ndani ya jeneza?
Utakuja umtambue tu.
Okay.
Utakuja umtambue.
Sawa.
Basi mimi wakawa wamefanyeje? Wakawa wamenichukua. Sasa walivyonichukua kafika sehemu, yani walivyonichukua sikujitambua hata wakati ule sijitambui kuwa nimefanyeje, nimekufa, sijitambui mimi. Mimi naona kama kawaida tu. Sasa nikafika sehemu nikalazwa hivi, nilivyolazwa hivi wakaanza kunitambikia pale, wakanirudishia fahamu zangu. Waliponirudishia fahamu zangu, kuja kuzinduka hivi, nikajikuta niko sehemu kubwa sana, sehemu ya watu wengi, sehemu iliyo na majengo, yani sehemu iliyo na kila kitu, tunaweza tukasema hivyo. Watu zaidi ya mamia wako kule, unaona, na wanafurahia tu na wanacheza tu, unaona. Sasa ikabidi nifungwe kitambaa cheusi kwenye macho. Wakati ule wamenirudishia fahamu zangu zote, lakini hata kama wakikurudishia fahamu zako zote, huwezi kujitambua uko Gamboshi wala uko wapi. Wewe utaona tu kama vile uko nyumbani, na wala hutaelewa wewe umekufa tayari huku, huwezi kuelewa. Kanirudishia fahamu zangu. Sasa wakanifunga kile kitambaa cheusi. Walivyonifunga kile kitambaa cheusi, basi nikawageukia mgongo hivi. Sasa wale mabibi wakaanza kujitambulisha kwamba unajua ukifika Gamboshi unawategea mgongo hivi, wao wanakaa nyuma ili usiwaone na ndugu zako wengine kwa hapo hapo. Unaweza ukamwona mshangazi, unaweza ukamwona mama yako. Sasa lazima kwanza utege mgongo hivi uanze kujitambulisha kwamba mimi ni fulani, mimi ni bibi fulani. Kwapo mabibi wengi wakina Wananyanda, wakina Wanamayara, unaona wapo mabibi wengi wako kule, mabibi wengi. Ni sehemu kama dunia sijui dunia ya pili, naweza ukasema hivyo. Wapo watu wanaendelea na shughuli zao, kila mmoja na yani na shughuli zake.
Watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida
Na kule kuna grade aina nyingi, unaona. Kuna haya mnasikia mitunge, kuna watu walio wa size tu, sio mitunge. Unajua litunge ni litunge. Kuna hao watu wa kupotea, anaibuka labda yeye amekufa kwa mazingira kama ya kupotea tu, yeye hakufa, alipotea tu aiza porini, unaona. Sasa kule watu wanakuwa wengi zaidi, unaona. Sasa wakati ule ukaanza kupangilia sasa kwamba ni nani ambaye kati ya haya mitunge, ni nani ambaye mtu ni mzee gani ambaye wamemchukua na wakampeleka wapi? Wakampeleka nyumbani. Yaani wamebadilisha aliyezikwa sasa, unaona?
kwenye utambulisho pale.
Kwenye utambulisho pale. Kwa sababu huko unaweza huko tunaweza tukasema kwamba mfano mimi babu yangu wa kumzaa baba alishafariki. Kwa hiyo alishafariki, aidha amefariki mimi sijazaliwa. Kwa hiyo akafariki kwa njia za miujiza kama hizo.
Unaona? Sasa akaenda kule kutumikishwa kazi. Atakapoenda kutumikishwa kazi, tayari miaka mingi yuko kule. Na maana tayari alishakuwa ni msukule. Sasa ametumikishwa kazi mpaka zeekea huko, ina maana akafika sehemu hajiwezi namna ya kufanyeje, namna ya kufanya kazi. Sasa yeye kazi yake ni kukaa tu, unaona, na kula tu, labda ni kuwekwa tu sehemu kama vile mtu wa kumkalia awe kiti. Maana kule mababu ambao hawajiwezi waga wanakaliwa, anakuwa yani yeye anakuwa ni kiti tu, kila siku anakuwa ni kiti, kaliwa mgongoni. Sasa ndio yule mtu aliyemchukua, na kabla ya kumpeleka yule babu, ina maana uwaga wanamtolea vitu mle ndani, ina maana uwaga wanamkata hapa na nili, wanamkata katikati na kwenye ubavu hapa wanamkata, wanatoa hayo mafuta ambayo wenyewe mnasikia mafuta ya litunge, mafuta ya babu litunge, mafuta ya mwijukuu ya litunge, si unayasikia hayo mafuta msukule, litunge, msukule.
Nasikia msukule.
Sasa wanayatoa yale mafuta, watakavyoyatoa yale mafuta ndo wanaenda kubadilisha yule mzee sasa, na yeye ndo unakuwa ni mwisho wake, yani hapo hajafa, yani unakuwa ni mwisho wake ule, unaona? Sio kwamba tena huko ajiita amekufa, huko alishakufa miaka, na maana tayari kule alishakuwa
Alishakufa. Akirudisha kule kwa ndo inakuwa mwisho kabisa.
mwisho kabisa, ndo unakuwa ni mwisho wake yule mzee, na yeye maisha yake yanakuwa ni mwisho, kwa sababu anaingiza mtu mwingine tena, unaona? Sasa nilivyoendelea kujitambulisha vile, wakaanza kunisomea masharti sasa, masharti ya pale kwamba hapa tuna masharti haya na haya, utakapoweza kuyavumilia basi unaweza ukaishi kwa bila shida. Yani wanakusomea masharti uweze kuwakubalia masharti yao wao wenyewe wanavyohitaji. Ya maana sasa wakishakusomea masharti yao kama huyahitaji, unaweza ukaishi kwa kuhangaika sana na kwa kutaabika sana. Kwa sababu mimi sikuwa mgaidi wala sikuwa mkali, nilikubali kila kitu. Unaona, baada ya kukubali kila kitu sasa nikashindwa kukubaliana nao ile namna ya kushirikiana nao kwenye kazi yao. Na wakati ule utakapoweza kukubali kushirikiana nao, tayari wewe unaitwa ni mtu uliyekufa, lakini unapewa cheo tena kule. Unakuwa na cheo fulani, yani kazi fulani.
Yaani ukikubaliana nao kushiriki kwenye kazi zao za kishirikina.
Unakuwa na kazi fulani sawa sawa na mwana na kiranja, si naye ni mwanafunzi kiranja, lakini anaongoza wengine naye amevaa uniform lakini anaongoza wengine.
Ndio. Lakini anaongoza wengine.
Sasa na huko ni hivyo, unapokubaliana nao wanakupa ka kitengo fulani, ila na wewe tayari unajiita ni mfu tu kama wao, lakini unakuwa unawaongoza sasa wale wengine. Mfano labda wewe ni mshirika, wewe ni mshirika wa wachawi, inabidi sasa ukafanyiwe kazi, mashamba yako labda yakalimwe, labda majaruba yakalimwe.
Kwa mshirika.
Kwa hiyo utaniita mimi ambaye ni msimamizi wao kwamba naomba unichukulie vijakazi 10 10, alafu uwapeleke kule kwenye shamba langu nikute mmeshalima. Unaona? Sasa yule mimi sasa nitawachukua wale vijakazi 10 nikiwa na viboko na wachapa na wahesabu 10 na wachapa na wapeleka kule kwenye shamba la wapi? La mkuu, la mshirika. Sasa wewe mkubwa, unaona? Wanaenda kulima, tunatoka saa 3, saa 3 za usiku, saa 11 tunarudishwa. Unaona? Yeye asubuhi anaenda kukagua kwamba kazi gani walioifanya jana hawa watu. Unaona? Na wakati wa kurudi mnafikia kwenye nyumba. Ni jumba likubwa, ni jumba likubwa. Wamo watu wengi walishakufa miaka miaka nenda rudi, mpaka nguo zao zilishaharibika, zingine nguo zilishaisha. Wala huwezi kujijua kuwa uko uchi. Wala huwezi kujijua kwamba umevaa nini, umevaa nguo. Kama vile unavyokutanaga na chizi njiani kwamba amevua hajitambui. Hata mwanamke hawezi kujitambua kwamba amevaa nguo wala hajavaa. Na wewe mwanaume hata ile kutamani kwamba utamani kitu hiki, hilo wazo linakuwa halimo. Ila wapo watu ambao wako kwenye kundi hilo ambao wanawatamani hawa mitunge hawa. Wao wako kwenye kundi la watu tu kama sisi hapa tunavyoongea, yani wale ambao walishakubaliana masharti na wachawi. Sasa wale watu ndo wanakuwa wanaangalia yale mitunge ambayo yako afadhali afadhali. Sasa wanatumia kama kubaka. Sasa watakapotumia kama kubaka, unakuta sasa ile mbegu tayari yule mwanamke inampanda. Ndio maana unakuta wengine unaambiwa kwamba Wengine wanazaaga wanazaageko huko wanazaa. Sasa anazaa kwa njia hiyo, litunge linazaa, sawa? Litunge kule linazaa, sawa? Kwa sababu wanaozeshwa kwa nguvu, ni kwa kuchagua tu mwanamke kwamba leo naenda na huyu. Wale sasa wasimamizi, leo naenda na huyu. Unaona? Ndio maana unasikia wanazaa kule na wanaozeshwa kule. Unaona? Utakapoweza kuvumiliana na masharti yao, basi ni kuendelea kufanya kazi tu, kazi tu, kazi tu, kazi yoyote.
Kwa hiyo wewe kwenye masharti yote uliopewa, ina maana ni hilo tu ambalo haukulikubali.
Nilivyopewa masharti sikukubaliana na sharti hilo la kukabidhiwa mwanamke kule. Ila niliona bora nikubali wanavyohitaji ili nisiishi kwa kuteseka. Kwa sababu miaka 3 yote na miezi 8 huwezi kupata maji ya kuoga. Ne? Na kuoga na kula, unakula kama mbwa mpaka wamalize wao kula. Kama ni nyama wamalize wao kula. Sasa zile mifupa ndo waziweke kwenye maji, wanaweka na chumvi, wanawapeni sasa nyie. Sasa wewe utajijua kwamba umeenda umefikia kwenye kamfupa, umeenda umefikia kwenye nini. Sasa wakijisikia kukutoa damu, wanaweza, yani wanakuita tu kwamba wewe njoo hapa. Yani wakijisikia tu kutumia damu yako, wanakuita tu mwenyewe kwamba njoo hapa. Sasa watakapokuita uoga, kuna kisu unachanjwa. Sasa kama unavyoona huu mkono wangu, kuna siku walinitolea damu. Huu unaona? Kuna siku huu mkono waliuchanja, wakauchanja, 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 wakauchanja wote. Sawa. Sasa ukaanza kutiririka nini? Damu. Kila mshirika akawa anakuja pale ananyonya nini? Damu. Kila mshirika anakuja ananyonya damu. Unaona?
Unaposema mshirika unakuwa unamaanisha nini?
Mshirika ni jina ambalo wanaitana kule wao wenyewe wachawi. Ndio maana wanaitana mshirika, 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 mshirika. Sisi ambao tumekufa tunaitwa vijakazi. Tunaitwa hawaiti msukule kama huku.
Kule washirika.
Kule tunaitwa vijakazi. Vijakazi. Unapotaka kule wanalima hata kwa kutumia sheli hizi kama unavyofunga ng'ombe. Kama unavyofunga ng'ombe unaenda kulimisha majarubani, na kule mnavalishwa hivyo. Mnaanza kuvuta lile jembe sasa. Unaona? Koga hamna. Unaona?
Lakini kule mna wote walikuwa wanaongea na kuwasiliana kawaida ama kuna wengine hawaongei?
Nimekwambia kuna makundi aina mbalimbali. Kuna kundi lile ambalo la watu wa msukule. Kuna kundi la mitunge. Najua msukule na mitunge ni tofauti. Mimi nilikuwa litunge. Maana dondocha halii huku. Litunge linalia huku, mimi nilikuwa ninalia huku nyuma ya kiganja. Ndio nilikuwa nalia huku nyuma ya kiganja. Sawa? Nyuma ya kiganja. Ina maana mtu kama unayemsema dondosha, no? Ina maana ni yule mtu aliyepotea kwa mazingira ya kutatanisha duniani, kiasi kwamba yule ambao unamsikiaga hana anawatembeleaga hata ndugu zake, lakini kumshika ndugu zake hapana. Anaweza ukasikia tu fulani ametutokea hapa sasa hivi, muda huu ametokea hapa tu, muda huu amepotea. Fulani anaonekana maeneo kwa maeneo anapotea. Hawa watu wapo wa aina hiyo, sawa, wapo wa aina hiyo. Kwa hiyo mimi nilikubaliana na masharti mengineyo ili nisiweze kuishi kwa kunyanyasika sana, kwa sababu kule watu wananyanyasika msiri ya punda. Yani ni kufanya kazi tu, hakuna cha kusema kwamba labda kuna maradhi uweze kuugua, hamna.
Fanya kazi tu.
Mimi nilivumiliana nao na niliwafuata masharti yao mpaka ikafikia sehemu nikaelewa mambo mengi sana wanayoyatumia wao mpaka ndani ya uchawi wao, mpaka tunakuwa tunatoka nao usiku, tunatumia usafiri wa ungo, tuna mfano labda kama mtu amekufa leo kwenye kijiji, amekufa leo akazika, sisi tulikuwa tunamfuata usiku. Tunamfuata usiku, unafika pale kaburini, kuna fimbo ya wachawi ambayo wanaitumia. Na unafika pale kaburini unapiga ile fimbo mara tatu, unaanzia miguuni, unakuja hapa katikati, unakuja kichwani, anaamka yule mtu. Unafanyeje? Mnampeleka. Mtakapompeleka kule, mnaenda kumrudishia fahamu zake. Tayari wanakuwa wanaongezeka watu. Mnatembelea hata mahospitalini, mnachukua hawa watoto wadogo. Unaona, mama kajifungua leo, mama aliyejifungua na wiki, mnachukua mtoto, mama anakufa amejifungua, na yule mtoto anahitajika. Kwa hiyo mtakapomfikisha kule Gamboshi, ina maana tayari mnamkata katikati hivi, mnamwachanisha.
Mtakapomwachanisha mnachukua moyo wake na mnachukua na hii bandama hii, unaona, mnamweka jikoni sasa, yani mnambanika. Mtakapombanika kabisa, mnachochea kabisa na kuni, mnachochea na kuni, yani anakauka kabisa, anakauka, anakauka kabisa. Mnamweka kwenye kakinu sasa, mnatwanga. Mkimaliza kutwanga, mnasaga, mnachanganya sasa na dawa, mnachanganya na dawa. Yani huwa ni tuseme kama waganga kwamba ameenda kuchimba mzizi fulani, inatakiwa achanganye na mkia wa nani, wa chura. Ameenda kuchimba dawa, anatakiwa achanganye na mkia wa nini, au wa panya. Sasa na wao ni vitu ambavyo wanavitumia vya kuchanganya nini kwenye madawa yao, vitu kama hivyo. Nimefanya nao kazi nyingi sana hao wachawi pasipo kujielewa.